Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Babu Tale bwana akaweza kukiandika siku ya leo. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba leo Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake wanasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambako Diamond Platnumz anakamilisha miaka 31, lakini Nasibu Junior anakamilisha mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba watu wengi kadha wa kadha wanajaribu kushusha komenti zao, nini caption kwenda kwa Diamond kumuelezea Diamond.
Caption zao wanamuelezea
Kuna wengine ambao wanamuelezea, kuna wengine ambao wanatoa shukrani za dhati, kuna wengine ambao kila mmoja na engo yake. Zuchu amejaribu kutoa ujumbe wake, tukamwona Rayvanny amejaribu kutoa ujumbe wake, Mbosso akajaribu kutoa ujumbe wake, Lil Ommy kaweza kutoa ujumbe wake.
Kweli. Wengi sana yani.
Kwa hiyo ni wengi sana kwa kweli. Tukisema tuelezea hapa ni wengi sana, hawezi akatosha.
Kila mtu katoa la kwake.
Kila mmoja akatoa la kwake.
Kuanzia asubuhi mamake kaamka na sisi kama mama mzazi akabidi akatuonyesha yeye, akawatakia wote wawili. Manake akamtakia Nasibu mdogo na Nasibu mkubwa. Kwa hiyo upendo ambao mama ameweza kuonyesha, yani mamake na Diamond Platnumz kwa mtoto wake. Kwa hiyo kuanzia pale asubuhi tumeweza kuona yakawa ni mengi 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 sana. Alikuwa tunasema kwamba huenda kwa kila mtu jinsi alivyo Diamond alivyomgusa, anavyomjua, kwa kitu alichomsaidia, huenda hata Harmonize ukashangaa akaja akampost na akamuisha akamwambia happy birthday brother. Lakini tukasema kwamba watu wengi wakishaona hivyo wanaweza kusema kwamba Diamond huyu hapa anatafuta kiki.
Kweli kabisa.
Huyu anasema anatafuta kiki ili afike kwenye sehemu zake anazotaka kufika.
Unaona? Kweli.
Lakini ni kwamba Harmonize naye kaweza kusaidiwa na Diamond tena sana. Kwa hata akisema mposti asije akamuishi ni kawaida kabisa, tena ni ungwana uliopitiliza.
Uliopitiliza.
Lakini ndio hivyo Tanzania siku hizi ukifanya kitu kidogo unajipendekeza, ukifanya hivi si unataka unamuonyesha nani sasa kwamba tujue kwamba una Diamond anakuja ana nani, unajiweka karibu na Diamond wakati ashakukataa si nini vitu kama vile. Kwa ndio hivyo maisha yalivyo sasa hivi, inabidi ukubaliane nayo, ukubaliane na watu wanavyosema, uweze ukapinga.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa Babu Tale naye ametoa lake.
Sasa huyu Babu Tale bwana manager ameweza naye kutoa lake bwana.
Ametoa la moyoni na yeye la kwake.
Kwanza alipo hapo anaugulia kwanza mke wake kufariki.
Bado sana kwa sababu mara nyingi unamwona anaposti. Kuna juzi aweza kuposti picha akasema kwamba hivi mke wangu nateseka sana, bado nateseka sana, nimekukumbuka anateseka sana. Kwa maana yake bado mpaka sasa hivi anatamani sana mke wake angekuwepo. Lakini ndio hivyo mipango ya Mungu, kwa sababu ukilalamika sana ndo kwanza unamkosea Mungu na wewe unakufuru.
Kweli.
Kwa sio vizuri.
Kweli kabisa. Sasa Babu Tale bwana yeye kupitia akaunti yake ya Instagram kaanza kwanza kwa kumposti hapa naona Diamond Platnumz akiwa na yeye, alafu nakuja kuambatanisha pia na ujumbe ambao unasomeka kwamba Happy birthday Diamond Platnumz. Mungu akupe maisha marefu uje umuone mume wa binti yako Tiffah Ijumaa Karimu. Huyu kafikiria nini huyu?
Kafikiria mbali sana. Yaani maanake ndo umri mrefu, utakuwa ni umri mrefu sana. Tiffah ana miaka mitano.
Mitano
Ili Tiffah aolewe, tuseme labda awahi sana kuolewa, awe na miaka 20, kwa miaka 15 mbele. Umeona? Yaani hapo tuseme tumeweka tu ile kwamba amejifanyisha sasa mimi naolewa haraka miaka 20 aolewe. Lakini mimi naamini anaweza kavuta sana hata miaka 25 ndo akaolewa, au 30 ndo akaolewa.
au 30.
Kwa maana yake ni umri mrefu sana. Kwa hiyo amemwandikia Mungu akuweke mpaka uje umuone mume wa binti yako ni nani aliyeba
Maana akiolewa na miaka 30, miaka 60.
miaka Diamond atakuwa na miaka, atakuwa kutoa mitaa hapo hivi atakuwa na 50 na kitu.
60. Atakuwa na 55.
Kwa maana yake ni umri utakuwa umeenda sana. Lakini ni kawaida sana. Lakini mtu kaanza kufikiria miaka 20 mbele nitakuwepo, wao ndio wanaweza kuwaza miaka 20 mbele nitakuwepo, lakini ukiwa Mungu ukimwomba lazima anakuweka katika mpaka ule umri unakuwepo.
Ukimtumainia Mungu.
Yaani ukiamini kwamba mimi nitakuwepo mpaka hata kama ni mwaka 2039 huko na 50, inawezekana kabisa, kwa sababu Mungu ndo anakupa uhai, Mungu anafanyeje? Inawezekana kabisa. Na mimi naamini wazazi wetu ambao walikuwepo hata tulipofika mwaka 1990 wakaambiwa kwamba hivi itakapofika mwaka 2020, miaka 30 mbele, hapana bana, hii miaka 30 mbele sitakuwa kweli, itakuwa kweli. Lakini mpaka sasa hivi wapo na watu wapo na harakati zingine za maisha. Kwa mimi naamini atakuwepo, ndio maana ameweza kumwombea maisha ya mbali sana kwamba mpaka uje umshuhudie mume wa binti yako atakuwa ni nani? Je, atakuwa ni Tugeza au ni nani? Kamtakia kitu kikubwa sana, ndio maana Diamond ametuka sana.
Unaona? Hapa naona baada ya hapo Diamond akaja akasema da.
Amecheka sana.
Mbali, unajua akafikiria kwa akaanza kufikiria kwa maana yake hadi mtoto aje aolewe, yani ni lini hiyo maana yake? Ai, mbona itakuwa mbali sana. Lakini yote yanawezekana ukimtumaini yeye aliyeko juu mbinguni. Tunaamini hivyo, in God we believe and we trust.
Huyu hapa anasema kwamba baba, hii suti ishone nyingine, maana mpaka mtu aibe mshono inatakiwa ajitazame mara mbili mbili. Happy birthday mkombozi wa vijana. Jinsi ambavyo ile suti yake alikuwa ameivaa.
Suti imemwagikia kwa chini huku ni hatari. Yani suti sio suti, si ni nini, yani hata huelewi.
Cheko mkoti.
Mkoti wenyewe hata wewe si uko chini uko juu, yani amekuwa kama yale manini mamsondo ngoma manini yale wale wazee wale wa zamani wale waimba zile ngoma za zamani.
Hapo amebadilika kabisa, alikuwa kama mzee wa zamani.
Akabadilika kabisa.
Kwa sasa kwamba huyu hapa anasema kwamba na yeye aje atembezewe kama ambavyo babake anawatembezea wengine. Malipo ni hapa hapa duniani.
Ba Tiffah.
Ifa.
Tiffah naye aje afanyiwe kama anavyofanyia babake. Lakini Diamond kwa anafanyaga kina nani jamani? Wenyewe ndio sometimes wanapenda kwamba mimi nataka nione Diamond. Kwa Diamond watu wanataka Diamond akikuwa na mtu mmoja tu ndio ingekuwa wanaona kama ingekuwa nzuri zaidi. Ni Diamond akikuwa na mshikaji, angekuwa na mwanamke mmoja ndio wangefurahi sana watu. Lakini wanavyomuona hivi anabadilisha anakuwa si nini, amekutoka kwa Wema, mara Wema, mara Jokate, mara Penny, wanafanya mabiti kama ni nini? Nini? Mimi na mengi nayajua. Si vitu si ndio wimbo sio? Wako unajua kuna nyimbo mbili pale. Muziki gani na si una si ni nini nyingine?
Na pesa sijui.
Ndo hayo bana. Kwa Diamond wakati mwingine ile Diamond sio kusema kwamba unajua mimi kipindi kile nataka kuwa star. Nilikuwa kuna madada na watamani sana. Umeona, nilikuwa nataka sasa nikija kuwa na mimi maarufu nitakuwa mdada namuelewa sana. Kwa hiyo nilipokuja kupata nafasi ya upenyo alafu nikawa na jina. Hapana, kwa nini nisitumie nafasi ambayo nilikuwa naitaka? Kwa of course alitumia of course ujana. Ujana ni maji ya moto na alipita mle kwenye maji ya moto ila japokuwa hayakumuunguza mpaka sasa yupo anaendelea na harakati zake za maisha. Huenda sio atakuwa ameacha maisha mengine anayafanya.
Kwa hiyo anasema ujana maji ya moto ukicheza na kuunguza.
Lakini hajamuunguza, kabahatika yupo hai. Maanake unafanya starehe nyingi, mwisho unaambulia wangesema yeye, unajua bana, si mnaona Diamond?
Kwa sababu kama amepotea watu tayari wangekuwa na kisingizio.
Diamond alikuja kwa spidi sana, akalia wanawake, ujana ukamsumbua, akapotea kwenye game, akapata na malazi, akafanya, lakini kila siku mtu anaendelea na maisha yake. Ujana maji ya moto hayakumuunguza yeye, alipita hivi, akapita hivi, akabaki salama mpaka sasa yupo single kama anavyosema yeye. Lakini stori za skendo ni nyingi sana, mimi Masi mara kina nani, ndio maisha hayo. Tufanyeje sasa?
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Limepita hilo. Kuna sasa kwamba maisha marefu Simba. Happy birthday to you Simba. Mbunge tunakushukuru sana. Hivi huyu ameshapitisha tayari kwenye bunge? Alipitisha moja kwa moja.
Inavyosemekana tusije kupata kesi, maana usiwajua wale walifungiwa kwa sababu walitoa taarifa kwamba wamepitishwa moja kwa moja, Clouds akapata hiyo kesi na wakapigwa bani.
Alipitisha moja kwa moja.
Shangaa tugeze ndio pigwa bani, walishangaza kwa watangaza bana, wasema wamepitishwa moja kwa moja. Walisema tume ndio ina wajibu wa kutangaza kwamba watu wamepitishwa moja kwa moja, sio wewe.
Sio wewe.
Ndio maana Clouds walipata hiyo kesi wakawa wamefungiwa. Umeona, kosi hatujui. Japokuwa wanasema hivyo watu. Kwa ni hatari sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.